Baba wa roho zote zilizo na mwili, tunakushukuru kwa baraka ya watoto. Tunakataa roho ya uavyaji mimba na tunaomba neema ya kulea na kutunza watoto wetu katika njia zako. Amina. Ujumbe huu ni wa Bwana kupitia mtumishi wake Mama Elisha wa Heartdwellers Ghana, uliochapishwa tarehe 16 Oktoba mwaka 2022 na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Mtumishi wa Mungu alianza kwa kusema, "Nini kiko moyoni mwako leo Yesu?" Nimeuliza. Utukufu unaowangoja nyote hivi karibuni. Wengine wataipitia mapema kuliko vile wanavyofikiria. Wengine watalazimika kupitia vita hadi niwapeleke nyumbani. Lakini yote katika yote, iwe mbinguni au duniani, ninyi nyote mnaweza kushiriki katika utukufu wangu hata sasa. Kwa wale ambao bado hawajanikubali mioyoni mwao, wanakutana nami wanaponifikiria mimi. Siku zote nina njia za kuwagusa watu wangu na kutowaacha wamenyauka na kukosa. Siku zote mimi hutoa njia ya kutoka na kukidhi mahitaji yao, wakati mwingine tofauti na ilivyotarajiwa. Mtumishi Elisha akaingilia akasema maneno hayo. Yanikumbusha wakati wa meza ya Bwana nilivyoshiriki hapo awali. Nikafunuliwa maandiko kuhusu muujiza wa kuzidisha samaki na mikate mitano. Kwa hiyo Yesu anapotaja tofauti na ilivyotarajiwa, alirejelea mwenyewe vile vile kwenye ile mikate mitano na samaki wawili ambao aliwazidishia watu bila kutarajia. Yesu aliendelea, ni vema kuomba kwa ajili ya kuinuka kwa roho za haki ndani ya watoto. Wengi wanapingana na hilo na wanahitaji msaada wangu katika maisha yao ili kuwaelimisha watoto kulingana na muundo na njia zangu. Watu wangu, baraka hizi za watoto zimetoka moyoni mwangu hadi mioyoni mwenu. Uhusiano wa mzazi na mtoto unaweza kuwa na nguvu sana, lakini utakuwa na nguvu zaidi wakati wakiwa ndani yangu, chanzo cha hao wote wawili, mahali ambapo walizaliwa mara ya kwanza. Ninawashukuru kwa kuwakubali watoto wangu na kuniruhusu kuwafurahia kama vile ninyi mnavyowafurahia wanapokuwa duniani na kuanza kugundua karama nilizowajalia nazo. Lakini wapenzi wangu, kwa wale wanaofanya hivyo, heri ninyi. Lakini kwa wale ambao bado hawajajukumika ili kuwaelimisha na kuwafunza watoto kama ninavyowaongoza, itakuwa hatari kuwaacha kwa mapenzi yao wenyewe, ikiwa imeachwa peke yake katika umri mdogo. Chukua hatua za kuelimisha watoto. Ninapowaelimisha ninyi wapendwa wangu, chukua subira kubwa katika mchakato wa kuwaboresha, kwani ninavyowavumilia ninyi nyote, vivyo hivyo mnapaswa kufuata mfano wangu na kuwa na subira na kustahamili wakati wanafanya kinyume. Mnaweza kulifananisha na ninyi wenyewe hili linapotokea. Jinsi pia ninyi huenenda kimwili mbele yangu nyakati fulani, nami huwashughulikia kwa uthabiti, lakini kwa upole. Watahitaji katika nyakati hizi za mwisho. Wafundishe ukarimu, Kuheshimu, kusaidia na kuwa wa msaada wakati wa hitaji. Wafundishe msamaha, wajulishe jina langu, wajue upendo wangu kwao kwa jinsi ninyi pia mnavyowapenda kwa jina langu. Wapendeni hawa wadogo, na hivi karibuni watakuwa wanaume na wanawake wanaoupendeza moyo wangu katika ulimwengu wenye giza sana. Waacha vitu hivi vidogo viwe vya kweli kwangu na mbingu. Wafundisheni watoto, anamaanisha sisi sote, njia za Injili yangu katika utendaji. Wafundisheni kwa mfano, mkiwapatia nafasi na kuwaongoza wakati wa msamaha na pia kutoa msaada wa hapa na pale ili kuwafanya waanze. Wakuzeni kwa kuwaombea, na mimi na mama yangu mpendwa na baba yangu Yusufu pamoja na malaika waliowagawia katika maisha yao na misaada mingine ninayowaletea wataimarika ndani yangu. Usikatishwe tamaa na njia zenye ushawishi za ulimwengu juu yao, kwa sababu kwa maombi yako na uaminifu kwangu nitawalinda kutokana na madhara. Hatimaye ninawanyakua kondoo wangu wadogo waliopotea kutoka kwenye kinywa cha simba. Usiogope, endelea kuwaombea na ungoje pamoja nami ili kuona upenyo. Kamwe sitapoteza tumaini kwa kuwa sikati tamaa kamwe katika Baba yangu kuwaita kwangu. Na wajua walio wangu, na sauti nyingine hawataifuata. Kwa wale walio duniani, jitahidi sana kuwazuia wasiangalie dhambi. Daima washauri juu ya chaguo bora na kisha waachie mimi. Usiwe msukumo kwao, wapendwa, hadi kufikia hatua ya kutengwa na chuki. Wanakusikia mara moja, mara mbili au tatu wanakusikia, lakini wakati mwingine ulimwengu unaweza kuwa na sauti zaidi kwao. Katika hili, piganeni na mimi kwa kuwaombea kimya kimya na kutumaini neema yangu na usaidizi kwao kubadilisha mwenendo wa maisha walionao sasa. Usikate tamaa kamwe, kwani ninajibu kila sala ya mpendwa kwa wana na binti zake. Mtalazimika kuwa na subira kwenu wenyewe pia na kujua kwamba wao pia ni vyombo vyangu vya kuunda na kutumainia wema kwenu kwa kupima subira yenu na upendo wenu kwa ajili yao na mimi katika baadhi ya matukio. Usiogope kushindwa. Siku zote nitakuinua ili tuanze upya na kutunza majeraha yaliyosababishwa. Iweni tu na imani ndani yangu, kwa maana ninyi pia ni watoto wangu na ninawasafisha na kuwaelimisha pia kupitia kwao. Ninyi nyote mnafundishwa na mimi mwishowe, haijalishi jinsi inakuja au kupitia kwa nani ninatumia. Pokea tu na utambue ushauri na sauti yangu kupitia kwa wengine. Na kadri unavyosikia sauti yangu haraka, ndivyo amani na furaha yako ndani yangu inavyokuwa bora zaidi. Wengi wenu ninawalea kama wazazi, nikiwakabidhi vitu vidogo, yaani watoto wetu kutoka mbinguni, kuwaadibu na kuwaelimisha wanaume na wanawake wa kizazi kijacho, ili watembee katika njia zangu Kwa sababu sasa mnatembea katika njia zangu, na huwezi kufikiria athari ya nafsi moja inayotembea katika njia zangu, kile kinachofanya kwa wale walio duniani. Inabadilisha maisha na wakati ujao. Inaathiri umilele wa nafsi nyingi. Yote kwa sababu wameagizwa na walio wangu wenyewe kumpenda Bwana Mungu wao kwa moyo wao wote na nafsi na roho. Kwa hivyo, wapendwa wangu, huwahudumia wao kama watakatifu wangu na baadaye kama malaika wangu wadogo duniani, huwahifadhi ndani yangu na kuniruhusu mimi kuwaunda kupitia matukio ya maisha. Kisha Mama Maria anaingia na kusema, ziweke katika mikono yangu ninayoitumainia. Na Yesu anaendelea baada ya hayo, naye atawasimamia kwa ajili yangu, alisema. Hawa ni watoto wake mwenyewe pia, na yeye ndiye mama bora zaidi ambaye aweza kuwapata. Alikuwa akijiongelea mwenyewe pia, akitabasamu kwa furaha huku akitazama upande wake. Pamoja na mama yangu, roho wangu hutembea juu yao. Heri mtu ambaye ana watoto waliofunzwa vyema katika njia zangu tangu mdogo, kwani basi watakapokuwa wakubwa watakuwa wakuu ndani yangu, chini ya ulinzi wa mama yangu mbarikiwa. Basi nihudumieni mimi ndani yao. Acha hitaji langu liwe hitaji lako, njia zangu na ziwe njia zenu, na kwa pamoja tutainuka kizazi cha watakatifu cha kufuata moyo na roho wangu. Jitahidini kuandamana nao kama baba, mama, kaka, dada, marafiki, wafungwa wa mbinguni katika nyumba moja ya Baba yangu. Asante kwa kuwachukua chini ya mbawa zenu na kunipokea mimi pamoja nao katika nyumba zenu. Na alipokuwa akisema hivyo, niliweza kumwona Yesu akiingia mlangoni na watoto wawili wakiingia nyumbani, na alikuwa akiwasukuma kwa upole mgongoni ili waingie huku akiwa anatabasamu, wazazi wakiwakaribisha, kana kwamba alikuwa akiwapa watoto hawa kutoka mbinguni kwa familia hii kama yeye mwenyewe alivyokuwa akija pia. Alikuwa akitabasamu. Alikuwa Yesu mwenye furaha, mama mwenye tabasamu na watoto wake kihalisi. Yesu aliendelea, nipo pamoja nanyi nyote. Heri ninyi mnaokuja kwangu pamoja na watoto wenu, malaika wangu wadogo duniani, mabalozi wangu wa upendo wa milele wakitembea katika nchi za dunia. Waweke ndani yangu, mimi ni kifuniko chao hata milele. Hiyo ni kutoka kwa madhara ya ardhi hadi wokovu wa roho zao. Wafundishe juu ya ukweli wangu na waache wajue kuhusu malaika wao walinzi, pia kwa ushirika na mshikamano katika safari hii ya maisha. Wafundishe maombi madogo ya kutoka moyoni. Wahimize kuniimbia nyimbo zao kwa njia yao tamu kwangu. Waweke juu ya msingi wangu na uwatakase kwa maungamo. Waanzishe kwa nguvu ndani yangu na itakuwa nanga yao ya maisha. Niko pamoja nawe katika haya yote. Kwa pamoja tunaweza kuifanya. Usitarajie ukamilifu mara ya kwanza. Ukuaji wote huchukua muda na msimu ya mabadiliko. Wakati huo huo, kila wakati, furahia kila wakati kama mimi. Jaribu kila wakati kuona bora zaidi ya kila hali na ruhusu tabasamu kwa kunishukuru mimi kwa vitu hivi vidogo vya ukuaji.
Kwa maana wao ni kuu wanaoniita, na baraka ya Baba yangu ni kubwa juu ya nyumba yenu. Usipoteze matumaini, kuwa na bidii ndani yangu na utangaze ushindi wangu juu ya yote. Sasa rehema yangu inafunika hata kwenye lango la mauti. Anaweza pia kumaanisha milango ya kuzimu. Njia zangu si njia zenu, na njia zangu zi juu siku zote kuliko zenu. Kwa hivyo kumbuka, mimi hutenda kila wakati ili kuwarudisha kwangu bila kujali walienda wapi. Wakabidhi kwangu, lakini jitahidini kuwatendea vyema baba na mama yao, nami nikiwa katikati ya mioyo yao na nyumba zao.